Peramio. Kwa nyingi hapa Baraka. Yes people, welcome back to the channel. Yep, naitwa Navigator Chinduli na leo bwana nipo zangu pande za Songea mkoani Ruvuma hapa. Ndo nipo katika mji wa Songea. So it is my first impression kama unavyoweza kuona, hizi hapa ni ofisi za TANESCO mkoa wa Ruvuma mkoani Songea, na ukienda hivi juu unaenda kukutana na barabara ya Masasi, Mingoyo. Yeah, so it is my first impression here. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Niko hapa until further notice. Yeah, so hapa tutaendelea ku explore kama kawaida yetu. Hapa ni Songea, ndio makao makuu ya mkoa wa Ruvuma. Yeah. Kwa hiyo tupo hapa. Na hapa ni nyumbani kwa watani zangu Wangoni. So Wangoni nipo hapa leo. Lakini pia Wayao na makabila mengine wa Makengo, if I'm not mistake, nao wanapatikana hapa, lakini ndio nyumbani kwa makamu wa rais Dr. Nchimbi. So na ina wilaya kadhaa, nitazitaja kadhaa ikiwemo Tunduru, Madaba, Mbinga, Mbamba Bay, Nyasa, na hapa Songea mjini, na nyingine kama kuna niliyoisahau unaweza ukaniandikia hapo chini. So this is Songea. Story nzuri kuhusiana na Songea na mimi ni kwamba babu yangu miaka 17 iliyopita alikuwa anakuja hapa kuchukua mazao. Alikuwa anakuja hapa kuchukua mazao na kupeleka Mtwara. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa tu katika soko kuu la Mtwara. So na wafanyabiashara wengi wa soko kuu la Mtwara na Mtwara kwa ujumla walikuwa wanakuja Songea sana kufuata mazao kama maharage, karanga na mambo mengine kama hayo. So leo nimefika katika sehemu ambayo babu yangu alikuwa anakuja kuchukua biashara. So hii kwangu ni jambo zuri, na hili hapa ndo soko lenyewe la Songea. Yeah, so hili hapa ndo soko kuu la Songea mjini. Hapa ni kwa chifu. Mji wa machifu wa yeah. So hapa ni tunaweza tukasema ni downtown. Tunaweza tukasema ni downtown Songea. Za asubuhi. Za asubuhi. Yeah. Au tunaweza tukasema ni downtown Songea. Yeah. Kwa ngoja tuangalie tutaenda upande gani katika ku explore hii hapa Songea mjini. Yeah. Songea mjini. Yeah, so hivi ndivyo mambo yalivyo. Za asubuhi jamani. Sawa. Ndio soko hili linalotumika huku na jipya lingine.
Ah, ni hilo hilo.
Ndio hili ile.
Soko kuu la Songea mjini.
Sawa sawa. Shukrani. Yeah, so walikuwa wanafika hapa kuja Wanafika hapo kuja kufanyaje? Kufanya biashara, kuchukua mazao na kupeleka Mtwara na maeneo mengine. Ya miaka hiyo, miaka kama 17 iliyopita, manake kwenye 2006 hivi ndo nakumbuka, maana alifariki 2009, kwa hiyo 2006 na 7 ndio ilikuwa mishemishe zao hizo hapo. So kipindi hiko tuko wadogo lakini sisi. Kwa hiyo hii ndio Songea, na mimi leo nimefanikiwa kufika hapa kuja kuona. Ya, ni mkoa ambao wa kilimo kama ilivyo mikoa mingine ya nyanda za juu kusini. Songea pia ni mkoa wa kilimo. Na ni kama njia panda ama center fulani of gravity. Watu wanapita sana hapa sasa hivi, na imekuwa connected sasa hivi na mikoa ya Lindi na Mtwara kwa sababu barabara walau japo inalalamikiwa kwamba ni nyembamba, lakini walau ni alami. Ingawa inalalamikiwa kwamba ni nyembamba, na huo ndio ukweli, ni nyembamba. Na jana nimeiona kutoka Njombe mpaka hapa Songea barabara ni nyembamba mno. Ya, labda kipande cha kutoka Masasi Tunduru ni kipana, lakini nacho kinalalamikiwa kishaharibika kutokana na uzito wa magari ambayo yanapita, labda pengine na kipande kingine, kipande gani? Kipande cha kutoka Songea Tunduru sijawahi kupita, ngoja niangalie. Lakini cha Masasi Tunduru wakati inajengwa niliona. So ndio hivyo. Kwa hiyo barabara inalalamikiwa nyembamba, lakini Masasi Mingoyo napo inalalamikiwa, na Mingoyo tu Mtwara mjini nako inalalamikiwa. So lakini angalau inapitika, ni alama. Kwa hiyo imekuwa connected kwa sababu sasa hivi kuna mabasi ya moja kwa moja kutoka Mbeya mpaka Mtwara. Kuna mabasi ya moja kwa moja kutoka hapa Songea mpaka Dar kupitia Lindi. Kwa walau tu imeunganishwa mikoa yote mitatu, japo ndo hivyo barabara ni ndogo inalalamikiwa, lakini sio jambo baya sana. Na hisi nilipata kusikia sehemu fulani kwamba bajeti imewekwa na itafanyiwa kazi, ipo katika mipango ya kufanyiwa kazi barabara hii kutokana na makaa ya mawe yeah. So kutokana na kuwa ni barabara muhimu kwa ajili ya usafishaji wa makaa ya mawe kupeleka bandari ya Mtwara. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona majengo ya hapa na pale yanajengwa ndani ya Songea, na leo ni hali ya mawingu. Kwa hiyo hivi ndivyo mambo yalivyo, lakini hapa mbele yetu ni msikiti wa wilaya ya Songea. Ya, ni msikiti wa wilaya ya Songea. Pia Songea ni mji ambao una Wakatoliki wengi pia nao, kwa sababu kuna Wakatoliki wengi pia kama vile miji mingine ya nyanda za juu kusini, na hapa pia hivyo hivyo, lakini pia kuna Waislamu pia hapa. Ndio maana hapa unaweza kukuta kuna zile dayosisi zile za Peramiho na mambo mengine kama hapa. Yeah, so huku hapa ndo downtown Songea. Na hapa ndo msikiti wa wilaya, msikiti wa Ijumaa. Yeah. So kama wewe ni mwenyeji wa maeneo haya niandikie hapo chini. Yeah. Hii ni mikoa ambayo iko sasa katika mikoa ile ya kusini ambayo ipo exactly katika kitako cha Tanzania ni huu mkoa wa Ruvuma. Huo ndio upo chini pale kabisa ukiangalia. Yaani upo katika deadline Ruvuma na Mtwara, lakini Mtwara upo mashariki. Umegusa bahari ya Hindi. Ila Ruvuma ndio umekaa kabisa chini. Yeah, kwa hiyo huu ndio umebeba. Yaani kama ilivyo juu kule Bukoba na huku chini ndio Ruvuma. So ni mambo ambayo unatakiwa kuyafahamu. Yeah. So sasa hivi ya hapa kuna shule ya kibao cha shule msingi Kawawa na Mfaranyaki. Kuna rafiki ndio huku chini, kuna rafiki yangu alisoma sasa hivi. Kuna rafiki yangu alisoma huko Mfaranyaki hapo. Yeah, so hapa ngoja tuvuke twende upande huu. Yeah. Lakini hapa kabla sijasahau, Songea pia ndiyo nyumbani kwa Songa Mbele, Mustafa Songa Mbele. Kwa Wakongwe wa Dar es Salaam miaka ya nyuma nyuma sana. Inawezekana ni enzi za labda za Mwalimu labda, ndo alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa Alhaji Mustafa Songambele. Yeah. Hapa ndio nyumbani kwao Songea. Alifanya mambo mengi sana. Kama jambo lingine ambalo nilipata kusikia ni zile mishe za Giza Ulole. Alinyosha da, achana na da. Sasa hivi kuna watu wanaichukulia easy hivi. Kuna watu walipita walinyosha Dar es Salaam akiwepo yeye Alhaji Mustafa Songambele. So hapa ndo nyumbani kwao. Lakini hapo pia kuna shule nyingi nyingi sana kubwa ambazo wamesoma watu wakubwa hapa. Ya, hapo Kigonsera if I'm not mistake. Songea Boys. Na shule zingine nyingi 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 zimetoa watu wengi. Hata Mheshimiwa Rais Mkapa katika ngazi yake moja ya elimu, kama sijakosea, haya alisoma hapa. Huu ni msikiti mwingine ambao ni wa ghorofa ambao bado unajengwa hapa. Ndani ya Songea. Yeah. Ngoja tupite huku. Hii hapa ni downtown Songea na hii hapa ni Songea mjini. Huu hapa ni msikiti. Yeah. Downtown Songea. So kwa hivyo kitu ambacho naweza nikakisema ni kwamba kwa sababu nilikuwa sijawahi kufika huku, kwa hiyo nilikuwa naona labda katika mikoa ya kusini mkoa ambao unaweza ukakaribia kupewa jiji ni Mtwara, lakini kwa hiki ninachokiona hapa Songea, maanake watu wa Mtwara inatakiwa tukaze buti sana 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 ili tuweze kukompiti na watani zetu wa Ngoni. La sivyo naona kabisa kama sera zetu watu wa halmashauri hawataziweka vizuri, naona kabisa kama hawa wanaweza wakatu overtake. Naona dalili. So kama kuna mtu wa Mtwara ambaye anajua masuala hayo ya mipango miji anaweza kaniambia. Lakini katika masuala labda ya ukusanyaji wa mapato, Mtwara ndo kama hivyo tunabebwa sana na bandari, korosho kwa wingi. Yeah. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo. So kwa hiyo ngoja tuone vigezo vingine ambavyo vinaangaliwa katika kuifanya mikoa iwe majiji. Ya, kwa sababu kusini ya kweli hii kitu ambacho hakipo ni hakuna jiji. So ngoja tuone itakuwaje katika hali kama hizi. Ya. Lakini hizi barabara nyingi ni mpya, maana yake inamaanisha nini? Kwamba zamani huko hakukuwa na barabara za lami hizi. Au ilikuwaje? Hizi barabara naona ni mpya kabisa. Lakini sio kesi, mambo ni mazuri. Downtown inaonekana vizuri. Hapa ni ofisi ya nini? Ya CCM wilaya. Yeah. Kwa hiyo hapa ni downtown Songea. Leo kuna mawingu, ile tuone itakuwaje. Na ilinyesha kidogo asubuhi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Huko hujaona message imekuja kama nani kama tafuta ndio hiyo.
Yeah. Yeah. Ndio downtown. Kitu kimoja hapo ambacho kilisababisha Mtwara irudi nyuma, kwa sababu unajua mimi nashangaa miaka ya 2010 wakati sisi tunaendelea kukua kua, Mtwara ilikuwa ya moto. Kipindi hicho boda ile ya Kilambo iko active. Yaani ilikuwa ya moto sana. Sasa sijajua baada ya kuhamisha CBD, labda tunaweza tukasema kutoka maduka makubwa pale. Kuna sera hapa zilipita miaka ya katikati hapa zikaifanya maduka makubwa i drop. Ile ndio ilisababisha kwa namna moja au nyingine kuifanya Mtwara izidi kudumaa badala ya kukua. Yeah, yani kupoa, sio kudumaa, maana bado inakuwa kwa sababu Kuna neighborhood nyingi zimeasasiwa, lakini tunasema kuchangamka, yani kuchangamka ndo kulipungua baada ya zile sera ya. Lakini sasa hivi kidogo tena kunaanza kuamka. Kwa hiyo kama kule madukani inatakiwa kifanyike kitu ambacho kitairudisha tena ile madukani ya zamani. So ndo kama hivi Songea wao walichowini senta yao ile ipo vile vile miaka nenda rudi. Yaani hawajahamisha, japo sasa hivi kuna stendi imehama, labda ni stendi ndio iliyohama imehamia huko nje kidogo ya mji, lakini vitu vingine viko vile vile. Ya, kwa hiyo hilo nalo limechangia kuonekana mji unaendelea kuwa active kila wakati. Ya. Leo bwana kuna mvua mvua. Leo kuna mvua mvua. Sijajua tutatoboa au la, lakini huku mbele ni Central Police ya Songea. So unaweza ukaona kule juu ya. Lakini hapa ni mitaa ya Central Police ndani ya Songea. Ya. Hapa mbele yangu ni uwanja wa Maji Maji Songea. Ya. Kulikuwa kwa watu wa mpira kulikuwa na timu kali sana ambayo hata King Kibadeni Mputa amechezea na ndio akapewa uchifu huku Kibadeni miaka hiyo. Ndio huu hapa uwanja wa Maji Maji Songea. Hapa ilipigwa mechi moja Simba na Azam hapa. Oya, ilikuwa balaa hapa. Huu ndio uwanja wa Maji Maji Songea hapa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Yani uwanja mkubwa, miongoni mwa viwanja vikubwa Tanzania, na huu humo. Na Ngwanda sijaona, Kirumba, Mwinyi Ali Hassan, na Samora, nani Mandela. Ya, ni miongoni mwa viwanja vikubwa vya Tanzania, na huu hapa Maji Maji Songea. Ya, ngoja tutafute main gate. Ngoja tutafute main gate tuweze kuona wanaingilia wapi. Ya. Kwa hiyo ulikuwa na timu yao Maji Maji, lakini na ilikuwa ina kipindi kile Ndanda ipo na hiyo ipo, kwa hiyo ilikuwa na dabi ya kusini kati ya Maji Maji na Ndanda, lakini baadaye wakapotea ambayo wote wamepotea, hawajulikani waliko. Maji Maji nahisi kama yupo maligi ya chini, lakini Ndanda haipo kabisa kwenye ramani ya soka. Imekufa kabisa. Kwa hiyo ya, hayo ndo magonjwa ambayo yanazikabili timu zetu. So huu hapo ndo uwanja humo ndani. Ngoja tuzunguke tuweze kuona kama tunaweza tukaingia ndani au hatuwezi. Ya, ni uwanja wa CCM. Kwa hiyo hii ndio Songea wakuu. Na viwanja vingi vya mpira Tanzania viko center. Yaani kiwanja stendi soko, kiwanja stendi soko, kiwanja stendi soko, vyote viko katikati ya mji, vile vya zamani nazungumzia. Ya. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ya. Hapa kuna mambo ya misosi. Ya. Kwa hiyo ngoja tuone. So niandikie chini kama ushawahi kufika Songea au kama wewe ni mkazi wa Songea.
Niandikie hapo chini. Mimi natamani kusikia kutoka kwako. Ya, mambo yapoje ndani ya Songea katika mkoa huu wa Ruvuma. Ya, nilikwambia ni mji wa Kikatoliki, unaweza ukaona parokia ile pale, bunge moja la kanisa liko pale. Aha. Yeah. So here we go. Wenzetu tupite barabara hii huku. Yeah. Huu wote ni mzunguko wa uwanja wa Majimaji Songea. Yeah. Na hapa pia kuna ile tunaita nini? Kumbukumbu ya Majimaji. Ile tunaita nini tuseme? Makumbusho ya Majimaji, ya mashujaa wa Majimaji. Miaka 120 sasa imepita tangu tukio lile liweze kutokea. Yeah. Ndio mitaa hii hapa ya Songea. Kwa hiyo hapa ndio Songea. Usafiri mkubwa hapa, kuna usafiri wa aina zote, ukitaka bajaji, ukitaka daladala, ukitaka pikipiki, kila kitu kipo hapa. Yeah. Sio kama mikoa mingine ya nyanda za juu kusini ambayo bajaji ndio zimetamalaki. Hapa kuna pikipiki pia. Yeah. Hapa ngoja tutafute geti kubwa kama nilivyowaambia ili tuweze kuona kama tunaweza tukaingia. Hiyo hapo ndio Songea. Yeah. Na hii hapa ndo first impression ya hapa Songea. Yeah. Lakini kitu ambacho kimenishangaza kwamba vitu kidogo bei mbaya. Sijajua, labda nilienda sehemu ambayo ni tofauti na wenyewe wanakoenda, lakini chakula kidogo kilikuwa kipo bei juu. Alafu kuna kitu kingine ambacho nimekinotice sasa hivi. Kuna kitu kingine ambacho nimekinotice ni kwamba watu, jamii za wafugaji zimeshasogea mpaka maeneo haya. Wakitafuta malisho. Lile kundi fulani la Wasukuma ambalo ni la wafugaji, sijajua wanaitwaje. Hii barabara inayopita hapa inaitwa Majimaji Road. Sijui exactly wanaitwaje, lakini kuna lile kundi la Wasukuma ambalo ni la wafugaji, wanaondoka ondoka, wanahama hama wale. Wamefika huku sasa. Nachelea, wamefika mikoa yote ya nyanda za juu kusini, kuanzia Mbeya wametamalaki, Songwe, Iringa, Njombe mpaka hapa. Sasa ninaogopa kwa sababu masuala ya ugomvi wa wakulima na wafugaji, hao watu kadri wanavyozidi kusogea katika mikoa ya wakulima hii hasa, isije likatokea balaa kama lile ambalo limetokea katika mikoa ya kanda ya Ziwa kipindi hicho cha wakati wao wapo. Kama kawaida wakati wao wapo. Sasa sijui, lakini tuombe heri tu. Lakini wanazidi kusogea katika mikoa hii hapa ya wafugaji, ya wakulima kwa kasi sana. Sasa tuombe heri kama nilivyoweza kusema. Ya, nimeona na ni wengine nilipanda nao gari kabisa, na pale nawezi umeona wale walikuwa wanaonekana kwenye kamera. Kwa hiyo ile hapa ndo dimba lenyewe la Majimaji. Chini ndo main gate. Yeah. So Maji. Yeah. Hapa ni nyumbani kwa makamo wa rais. This is Songea for you. Na hii hapa ikiwa ni first impression ya Songea. Hapa ni Maji Maji. Kwa hiyo kwanza niingie ndani. Hapa kuna daraja la kwanza lile linachezwaga hapa ya championship. Kuna timu ile inacheza hapa Songea. Ngoja kwanza tuone kama tutaweza kufika huko. Pitia hapa. Songea United, ya kama sikosei inaitwa Songea United, inacheza championship. Mputa Maseko Ngoni. Ya, ni uwanja mkubwa unaona? Kuna majukwaa kila sehemu. Za asubuhi. Salama. Ngoja kwanza nije huko. Naona salama kabisa.
Salama nabii.
Salama. Mimi naitwa Musa Chinduli.
Mambo naenda eh? Ndio ndio.
Ni mtembezi tu, nimetokea Dar.
Ndio ndio.
Kwa hiyo nazunguka Tanzania nzima. Sasa leo nipo Songea hapa, nikasema ngoja nitembelee uwanjani.
Ndio. Karibu si tupo.
Ndio. Kwa hiyo sasa hivi ndio inatumika ile championship eh? Songea United. So dimba ndo hili hapa unaweza ukaliona. Ni miongoni mwa viwanja vikubwa vya Tanzania. Labda mengine ukitoka CCM Kirumba, Ali Hassan Mwinyi na hisi ndo huu.
Ndio hapa.
Kwa hiyo ukitoka uwanja wa Mkapa, CCM Kirumba, Ali Hassan Mwinyi Tabora, unafuata huu. Unaweza kuona sehemu zote zina majukwaa ya kukaa kabisa. Na hapa kila jukwaa lina jina lake. Kwa mfano pale Chabruma, pale Mkomanile, pale Mhalule, pale Songea, hapa ndo VIP. Na pale pameandikwaje? Mpambali Yoto. Mpambali Yoto yani maana yake nini? Kama mpamba moto?
Baba Yoto, Malioto ni mzee mmoja hivi Malioto.
Chifu.
Chifu mmoja wewe ngoja Songea wa Juma wewe machifu hapa. Wewe ni chifu.
Huyu chifu wa Kingoni au?
Eh, Kingoni.
Sawa sawa. So hiyo ndo Songea wakuu. Unaweza ukaona mji ule. Ya. Hiyo hapo. Maji maji ile ndio imeondoka kabisa. Imekufa kabisa.
Ndio narudi.
Inarudi. Ipo chini chini huko.
Narudi. Eh, chini.
Maana ile kama ndanda nayo haipo kabisa.
Kwa hiyo lazima irudi kwa sababu si mkongwe.
Sasa.
Na ilipopita mzee huyu kidogo nafuu.
Sasa hivi mambo yatakuwa vizuri.
Ndio hapo.
Kwa hiyo ndio hivyo, dimba hilo hapo hilo, Maji Maji Songea. Yes, so kama ulivyoweza kuona tumemaliza mission namba 1 ambayo ilikuwa ni kutembelea uwanja wa Maji Maji, na imekuwa nzuri sana kwa sababu sio sehemu ambayo wanakataza. Kwa hiyo tumeona uwanja wa Maji Maji, uwanja ambao ulikuwa unatumiwa sana na timu hiyo ya Maji Maji Songea. Ya, lakini sasa hivi unatumiwa na Songea United. Ni uwanja mzuri kiukweli, miongoni mwa viwanja vizuri, na inasikitisha kuona kama uwanja mkubwa kama ule za asubuhi jamani.
Kuona uwanja mkubwa kama ule hauna ligi kuu. So lakini ndio hivyo kama ulivyomsikia yule jamaa pale, anasema Majimaji ipo madaraja ya chini lakini itarudi baadaye. So ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio mission number 1 ambayo imekamilika, kuizunguka CBD ya Songea. Na kama mlivyoweza kuona Songea, to be honest, inapendeza, miongoni mwa miji ambayo inapendeza, labda tu watu wanakuwa wanaiunderrate mikoa ya kusini. So mimi ndio maana nimeamua kutembea kila sehemu Tanzania ili kila mtu aangalie jinsi sehemu fulani ilivyo. Mtu asijifanye tu kwamba yeye kama ndo nani kwao, kama ndo alfa na omega, no. Aghalabu maeneo mengi yana kila maeneo yana maendeleo kwa kiasi hiki na kile. So wewe mwenyewe umeweza kuona. Aha, na kitu kingine ambacho nimekipenda pia ni mpangilio wa miji hii huko. Imepangwa vizuri, unaweza kuona mitaa, yani watu hawajajenga jenga tu kama vichaa, ya panga vizuri. Na miji mingi ya Tanzania hilo tumefaulu. Isipokuwa tu kuna maeneo fulani ambayo tulidelay, maeneo ya miji mipya yale ndio watu wakaanza kujenga jenga vyovyote vile. Lakini maeneo mengi ambayo ya miji ile mikongwe tulifaulu kuweka vizuri. Yeah, so hii hapa ndo Songea. Aha, lakini vile vile ni utambue tu kwamba mikoa hii ya nyanda za juu kusini ipo katika milima na mabonde. Kwa hiyo hata Songea nayo ipo katika hiyo hiyo kupanda shuka panda shuka ya za hapa na pale. Kwa hiyo sina la ziada. Hii ilikuwa ni first impression. Tumeona sokoni, tumeona uwanja. Yeah, so kinachofuata sasa hivi tuone namna gani tunaweza tukafanya mission number 2 ambayo nayo itakuwa ni muhimu sana. So usitoke, endelea kuwa nami, share na mwenzako, tukutane katika mission number 2.